Ambaye utamleta Kristo duniani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wale wasoma Biblia wanaweza, ukisoma kitabu ya genealogy. Sisi mnasoma hiyo, wale wanasoma kitabu ya inaitwa genealogy. Abrahamu akapata, nao akapata, au akapata, so mpaka Yesu mahali alitokea. It was 14 generation. Kulikuwa vizao 10 na hii mpaka mahali Kristo alikuja. Na ukiangalia Yesu wakati Biblia inasema Mathayo chapter 1 inaanzia kitu pia inaitwa genealogy. Si ni kweli? Haleluya. Maana Yesu alipokuja walimuuliza, wewe ulitoka wapi? Ili sasa tukujue. Lakini Daudi alisema ya kwamba katika hii kiti kuna mmoja atakalia, praise the Lord, na ufalme wake utaishi milele, ambaye ataitwa mwana wa Daudi.
Amen. Milele. Mwana wa Daudi.
Na Yesu alipokuja wakati ule mtu alikuwa amegonjeka na alikuwa kipofu, alisema Yesu mwana wa Daudi nihurumie.
Wa Daudi. Nihurumie.
Praise the name of the Lord. So walikuja kutrace. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa Mungu anasema ya kwamba Mungu akatafuta mtu ambaye anaitwa Ibrahimu, akaenda kwao akamchukua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ili atayarishe uzao ambao utaleta ukombozi duniani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu akatafuta Musa ndiye alimtoa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akamwambia kwamba ondoka kwenu. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo number one, walikaa na Mungu kwanza ili watembee, they have to partnership together with him.
Amen.
Lazima kuwe wangekubalia na washikamane. Ambia mtu kushikamana. Guza mtu mwambie kushikamana. Guza mtu mwambie kushikama ama kushirikiana. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako mwambie tushirikiane. Tufanye kazi pamoja. Praise the name of the Lord. So Mungu akatafuta Musa. Praise the name of the Lord. Na alipotembea kwa hiyo nyumba akakuta kuna mtu mmoja ambaye ako available. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bible tulisoma in the book of Ezekiel chapter number